Kwa muziki wetu ulivyo kwa sasa, hebu tupe top 3 yako ya wasanii wakubwa tulionao hapa nchini.
Yeah. Okay. Msanii namba 1 kwa Bongo Flava katika nchi yetu ya Tanzania ni Diamond Platnumz.
Okay, wa kwanza, namba 1.
Yes. Na ukitaka nikupe hata top 5 nitakupa.
Twende, okay, twende kwenye top 5.
Hata top 10 nitakupa.
No. Top 5 ndio pakae vizuri.
Top 5. Yeah. Msanii wa kwanza Tanzania kwa mafanikio ya kila kitu, numbers, pesa na kuwa na ngoma ambazo nyingi hits, ni Diamond Platnumz. Msanii wa pili wa Bongo Flava ambaye kwa mafanikio ni Rayvanny.
Ndio. Rayvanny
Yes, Rayvanny ni msanii namba 2.
namba 2.
Msanii namba 3 kwa mafanikio ya mziki wa Bongo Flava ni Harmonize.
Harmonize namba 3.
Yes. Msanii namba 4 kwa mafanikio ya Bongo Flava ni Mbosso.
Mbosso namba 4.
Msanii namba 5 kwa mafanikio ya Bongo Flava ni Alikiba.
Alikiba namba 5.
Yes. Kwa sababu Alikiba anaachwa gepu kubwa sana la numbers na vijana kutokana na gepu zake anazoziacha za kufanya kutoa ngoma. Na ndio maana vijana wengi wakimpeka tu kwenye namba hataki, anataka kwenye fan base. Sasa fan base unaweza kuwa unawazidi vijana kwa local. Unaelewa vizuri. Lakini ukivuka tu kwanza hizi nchi za jirani na kila kitu unajikuta unaishiwa nguvu. Umeelewa vizuri. Wasanii wa kike Zuchu, Nandy wanafanya vizuri. Lakini hawa nilokutajia, nenda kaangalie, utagundua kwamba Rayvanny kwenye numbers ndiye mtu anayemsogelea Diamond Platnumz.
Okay.
Umeelewa vizuri? Akifuatiwa na Harmonize.
Harmonize.
Mbosso ndio msanii ambaye anakuja kuwa challenge hawa wote kwa sababu ya aina ya muziki wake. Mbosso ni Bongo Flava sana. Lakini Rayvanny ni msanii ambaye anaweza kubadilika kuimba muziki wowote. Mimi nashangaa kwa nini anang'ang'ania kuimba melody moja.
Kuna watu wanambeza kwenye mitandao.
Anaimba melody, yeah, ni kweli.
Rayvanny ni remix nyingine zitokee.
No, no.
Watu wanasema kila siku ni tetema.
Hapana, Rayvanny kinachomuumiza ni anaimba melody moja. Sasa ukiwa unaimba kiile ile unasababisha watu wazoee.